Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha wachezaji wetu wa Simba, viongozi wote pamoja na mashabiki walioandamana na timu ya Simba, niwakaribishe hapa Afrika Kusini. Ni kweli tulikuwa pamoja tukiwapokea siku ya tarehe 11 walipofika. Wito kwanza tuna matumaini makubwa sana ya Simba kushinda na tumeona hiyo kwenye mudi za huko mitaani kwa sababu tumeshaanza kufika, naona mashabiki wa Kaizer Chiefs wameshaanza kuwa na wasiwasi. Na Watanzania tuliokuwepo hapa wakiongozwa na ubalozi, kwa kweli wote tunawatakia mafanikio makubwa sana Simba na hatuna wasiwasi siku ya tarehe 15 wataweza kushinda. Hatuna wasiwasi huo kwa sababu tumeona jinsi walivyoweza, wamepita vikwazo vingi sana. Mimi nafikiri Kaizer Chiefs huwezi kulinganisha na Al Ahly. Unajua Tanzania tulikuwa tuvuki kabisa vikwazo vya Misri, lakini Simba Sports Club imevuka kirahisi zaidi. Sitegemei Kaizer Chiefs wanaweza wakafua dafu kwa Simba. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri kwenye hii first leg ambayo na uhakika wataendelea na mentality ile ile ya kwao, attacking football. Kwa kweli tukipata away goals mapema then tuna uhakika kabisa. Mategemeo ya wengi kwa kweli hapa na labda niseme tu kwa mashabiki wa hapa Afrika Kusini, tulianza kujiandaa hata kabla ya draw hii. Unajua ile draw iliyopita ile kulikuwa na uwezekano kwamba vile uwezekano wa kukutana na timu mojawapo ya hapa, kwa sababu walikuwa na timu mbili hapa, Mamelodi Sundowns na hiyo Kaizer Chiefs, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo tulijua safari hii ni lazima, na kama kwa kweli tungekuwa tuna mashabiki, yani mashabiki wanaruhusiwa kuingia uwanjani, tulishaanza kuongea na